Mambo mtazamaji wa About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, nafikiri utakuwa ni mzima na kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hii ni Chocho za Mitaa kupitia About Bongo TV. Leo nipo na 20R Touches. Unaweza ukajiuliza 20R ni nani? Nafikiri unafahamu watu wengi sana katika serikali, lakini leo nipo na moja kati ya mtu ambaye anahakikisha muonekano wa picha za DC wa Temeke, namaanisha Jokate Mwegelo. Karibu sana, nifuate mwanzo mpaka mwisho ili ujue ni nini ambacho naenda kuongea naye na story nyingi sana kuhusiana na yeye, maisha yake kwa ujumla pamoja na kazi yake ya kupiga picha. Karibu 20R.
Niambie ndugu yangu.
Kama kaa.
Kama kawa.
Ni muda mrefu sana sijapata nafasi ya kuonana na wewe, lakini leo tumeonana bwana.
Niambie ndugu yangu. Mambo yanaendaje lakini?
Shukuru Mungu. Sio haba, kwanza nikupe hongera, umefanikiwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa katika masuala mazima ya studio na vitu kama hivyo, si ndio?
Kabisa ndugu yangu, kama unavyoona. Yeah.
Hebu niambie gharama gani ambazo umetumia kiasi gani kuhakikisha kwamba unasimama mpaka kufikia hapa?
Ah, ndugu yangu kiukweli kabisa ni gharama nyingi sana yani. Kama unavyoelewa mambo ya studio ni changamoto eh. Mavifaa, sijui sehemu, gharama, cost vitu vingi, marangi, manini, madecoration. Yaani ni cost nyingi sana. Ukianza kuelezea kidogo kidogo hapa tunaweza tusimalize pia. Yeah.
Mimi nafikiri umesoma.
Kusoma kitu gani tena?
Kusoma elimu tu.
Ah, elimu wapi ndugu yangu, elimu hamna.
Si ndio umesoma hata form 1, form 2, form ngapi? Umeishia form ngapi?
Nimesha form 4, nimesoma form 1 mpaka form 4. Ndio hivyo, tukio kidogo akawa kidogo sio mazuri sana kufanya tuendelee na vitu vingine, lakini
Malengo yako wakati unasoma ilikuwa ni nini?
kipindi nasoma kiukweli kitu ambacho nilikuwa nakiwaza sana nilikuwa ni kuimba. Yaani ukiachana na mambo ya photography sijui vitu vingine, kitu ambacho kilikuwa kwenye kichwa changu sana ni mambo ya kuimba na sio mambo ya photography.
Ilikuwaje ukaswitch kuja kwenye photography?
Nahisi ni mambo tu ya maisha. Maisha kidogo yalikuwa yanatupiga piga vijana wao kama unavyoelewa. So tukaona tutafanya nini yani ili tujipatie kazi ambayo itatuingizia kipato cha kuweza kulisha familia yetu wadogo nini na kitu kama hiko. Yeah.
So haba nafikiri utakuwa kuna sehemu ambayo umeanzia chini huko from the scratch. Hebu niambie hustle gani ambazo umepitia mpaka wewe kufika kuwa na studio yako kama hivi na kufanya kazi na watu wakubwa. Nitafika huko lakini tuanzie hapa kwanza.
Changamoto ni nyingi sana. Yaani hustler ni nyingi kishenzi. Kwa sababu nakumbuka kipindi naanza nilipitia vitu vingi sana. Kwa sababu unatamani ufanye kitu kizuri. Maybe unataka ufanye vitu vizuri, upige picha kali, sasa unakuta changamoto pia ni vifaa. Unajua huwezi kufanya kitu kizuri kama huna vifaa vizuri pia. Watu wanakaga wanadanganyana kwamba vifaa sio vinavyofanya mtu afanye kitu kizuri, lakini kwa upande mwingine vifaa pia vinachangia mtu kufanya vitu vizuri. So nilipitia changamoto nyingi wakati sina vitu vya kuvifanyia kazi ili nipate kitu kizuri. Ya, na vitu kama hivyo.
Nakumbuka kuna kipindi ambacho nilikuwa natembelea kwenye page yako ya Instagram. Nilikuwa naona kazi nyingi sana wasanii tofauti tofauti, Gimane, Wema Sepetu na watu wengine tofauti tofauti. Hebu niambie wewe connection yako kuwapata watu kama ilikuwa ni ipi?
Connection yangu ya kupata watu kama hao ilianza 2020 mwishoni nahisi. 2020 mwishoni. Kuna mtu alikuwa anaitwa Makeup by Eddie. Nakumbuka nilikuwa nakaa Tabata kipindi hiko. So nikawa nawasiliana naye, bro nataka nifanye kazi na wewe ofisini kwako, ni mtu wa makeup. Nataka nifanye kazi na wewe, so nilikuwa nahitaji nafasi ofisini kwako kama itawezekana. So akaniambia haina shida. Kwa sasa hivi kidogo niko busy busy, so nikitulia nahisi nitakushtua kwa ajili ya hiyo kitu ambacho unahitaji nikusaidie. So nikaendelea kuwasiliana naye taratibu taratibu, alikuwa na safari safari, unajua tuna watu wakubwa mara huku mara huku. So kipindi akapata muda akaniambia, ndugu yangu upo utapata? Nikamwambia nipo. Unaweza ukaja Sinza? Nikamwambia haina shida bro. So nikachukua vitu vyangu nikaibuka Sinza. Safari yangu ndio ilianziaga hapo sasa. Yeah.
Wewe ndio ukaunganisha na watu wengine tofauti tofauti ukaanza kupiga nao kupiga picha.
Yeah, yani mtu wa kwanza kabisa kuniunganisha na watu wakubwa alikuwa ni yeye. Na hata Gigi sijui Wema, wote walitoka kwenye connection yake, kwa sababu nakumbuka nilianzaga na Sara. Kwa mara ya kwanza nilianzaga na Sara. Nilianza na Sara, kuna kipindi akaja Gigi kwenye ofisi ya yule yule Makeup by Eddie. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa Gigi mimi ndo nilimuomba nimpige picha. Nikamwambia nilikuwa namjua, nilikuwa namuona, najua ni superstar yeye, na kipindi hiko ndo yani ndo wa moto sana yani hivyo. So akaniambia, nikamwambia naomba nikupige picha hata mbili tatu za kuposti. Akaniambia sina muda lakini nipige tu haraka haraka afu tuendelee na vitu vingine. So basi nikampiga kama dakika mbili pale chap, akaondoka zake. Nakumbuka zile picha alitoka Vatican kupaa kwenda madukani kwenda kwa Jonijo.
Mpaka kufikia tu madukani, na nakumbuka nilikuwa nishamaliza kuedit picha kama tatu nikamtumia Gigi. Alivyoona tu zile picha ikabidi arudi. Akaniambia, ndugu yangu, picha ni kali sana, umeedit, yani umeedit kweli kweli. Unaweza ukaniongezea picha nyingine. So vitu kama hivyo pia vilinifanya na mimi nijiamini kwamba kumbe naweza nikafanya kitu kizuri na watu wakapenda, watu wakubwa. So ujasiri ukaniingia kwamba it's okay, basi ngoja acha nifanye kazi ki serious sana. So ndio hivyo.
Kwa hiyo ulivyomuongezea picha ikaanzia biashara ikaanzia hapo.
Ya biashara ndio ilianzia hapo sasa kwamba picha nzuri dogo kaedit vizuri, afu nilimharakisha, lakini mwisho wa siku vitu vimetoka vizuri. So ndo tulianzia hapo. Biashara ikaanzia hapo. Ukiacha Sala, kaja nikampiga Gigi Gigi hivyo hivyo, watu wakaja wengine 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 mpaka tuliofikia hapa sasa hivi.
Sara ilikuwaje? Yaani Sara ilikuwa ni wewe ni official photographer wa Sara au ilikuwa tu ni kazi unampiga yeye basi na unaendelea na vitu vingine?
Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, Sala niliitwa na makeup artist. Akaniambia kuna mtu inabidi uje ufanye naye kazi ofisini kwangu. Tumetulia, baadaye akaja Sala pale na rafiki yake. Kuja rafiki yake, mimi nilikuwa mimi na rafiki yangu Black Yara, photographer wa Zuchu. Nakumbuka kipindi hicho ndo tulikuwa bado tunaanza. So ilikuwa ni first time kukutana na mtu kama Sala. Alafu pia mambo ya lugha, unajua lugha kidogo kwa changamoto. Sala anakuwa anaelewa sana nani Kiitali kuliko hata Kiingereza, yani alikuwa hajui sana. So ilitupa ugumu sana mpaka kufanya kazi na Sala, mambo ya kumdirect sijui mapozi sijui manini ilikuwa ni shughuli, lakini mwisho wa siku tulijitahidi sana. Tulipambana kwa sababu pia unaweza kumuelekeza mtu picha kwa kutumia picha. So tulimuonyesha mapicha kidogo na mwenzangu kidogo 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 kilikopokopo Kiingereza Kiingereza, so akajitahidi kuongea ongea naye, so tukafanya kitu kizuri.
Kwa hiyo ina maana kwamba Sara ilikuwa wewe sio official photographer, ila alikuwa unampiga picha anaondoka na unapiga na watu wengine.
Bas ilikuwa sio official. Alafu ilikuwa ni mara ya kwanza, so kupitia makeup artist ndo akanikutanisha na Sala. So nilifanya naye kazi Sala kwa sababu ya yule makeup artist. Yeah.
Sawa, sasa picha za Sara mara nyingi waga kidogo zina changamoto. Yaani ukiangalia picha zake kidogo mavazi yale waga anavaa waga na changamoto. Ni kitu gani kilikuwa kigumu zaidi ukiwa unampiga picha Sara?
Kitu kigumu kwenye photoshoot ya Sala nakumbuka kilikuwa ni changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo kwa Sala ni ngozi yake. I mean kwamba lighting setup ya mtu mweupe ilikuwa ni mara ya kwanza mimi kufanya. So ilinipa ugumu sana. Kitu kingine ambacho kilikuwa kilinipa ugumu ni lugha. Hiyo vitu ndio vilinipa ugumu sana. Yaani mpaka kumaliza ile kazi kwanza nilimshukuru sana Mungu yani. Nafikiri unanielewa ndugu yangu, rangi nyeupe, lugha ya watu weupe pia. So ilinipa ugumu.
Kipindi ambacho unampiga picha Sara alikuwa yuko katika mahusiano na Harmonize, si ndio?
Yeah, alikuwa na mahusiano na Harmonize, yes.
Haikuletea wewe changamoto au ugumu Harmonize kufikiria kwamba mbona inakuwa hivi 20R ana mahusiano na baby mama wangu, au ilikuwaje?
Ndugu yangu. Mimi ndo mara ya kwanza nakutana naye ndugu yangu, uhusiano unatoka wapi?
Hamna, mtoto wa kiume unajua kuna chochote kinaweza kutokea. Hebu niambie ilikuwaje?
Ndugu yangu hapana, kwa kweli mahusiano hamna. Harmonize asingeweza kufikiria vitu kama hivyo kwa sababu pia Sala alishafanya kazi na watu wengi. Kabla yangu mimi alishafanya kazi na watu wengi sana maphotographer wa Tanzania, so haikunipa ugumu. Yeah.
Sawa. Kuna Instagram account yako pia nimeona picha za kadhaa za Wema kipindi hicho unapiga picha na Wema. Siku hizi umpige picha Wema kwa nini?
Hamna. Nafikiri hujafuatilia vizuri. Kuna juzi juzi tu hapa kwenye
Maanisha ule ukaribu kama ambao uko mwanzo.
ukaribu kidogo umepungua. Unajua sasa hivi mitikasi mingi, tunafanya kazi na watu wengi, pia ubizi wa kazi. So hauwezi kukaa ukadili na mtu mmoja tu, unajua. Kuna watu wengi wanahitaji kupiga picha, kuna watu wengi wana makazi kazi yao, so hauwezi kubase tu na mtu mmoja. Kwa hiyo inapotokea nafasi ya kufanya naye kazi, tunafanya naye kazi.
Haukuwahi kufikiria personal photographer wa mtu kama vile ulivyosema kwa photographer wa Zuchu hapo, si ndio? Hujawahi kufikiria kuwa hivyo?
Kiukweli nilishawahi kufanya kazi na mtu as an official photographer. Nilishafanya kazi na Utachilambo. Fanya naye kazi kwa kama mwaka hivi. Lakini baadaye nika switch, nikaachana na mambo ya kuwa official wa mtu. Kutokana na kwamba unakuta muda mwingi sana unakuwa na mtu mmoja. Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa pia sikiwezi, unajua unafanya kazi pia kipato nini. Sio kwamba hakulipi, unalipwa, lakini sasa unakuta unatamani ufanye kitu kikubwa zaidi, uingize pia kitu kikubwa. So kufanya kazi na mtu mmoja pia inakuwa ni changamoto. Yeah, ndio maana nikasema.
Sema kufanya kazi na mtu mmoja ni changamoto, lakini watu wanafanya kazi na mtu mmoja na wanafaidika. Ukimzungumzia Lukamba nafikiri ni mmoja kati ya mtu ambaye ni rafiki yako, unaonaga, si ndio? Ni mtu ambaye amefaidika. Wewe unasema kufanya kazi na mtu mmoja ni changamoto?
Naweza nikasema ina depend pia. Ina depend. Na pia kufanya kazi mfano kama Lukamba, kama alikuwa anafanya kazi na Diamond, as an official photographer and videographer. Sehemu aliyopo Diamond Kidogo nafikiri hamna mtu ambaye haelewi hili swala kwamba Diamond ni mtu mkubwa na ni mtu ambaye ana connection nyingi sana Tanzania na duniani. So pia ilimsaidia Lukamba pia alikuwa anajitafuta kitu kama hiko. So kufanya kazi na mtu kama Diamond nahisi ilikuwa ni kitu kizuri sana kwake na pia ilikuwa ndoto zake. Tofauti na mimi, baada ya kufanya kazi na Utachilambo, baada ya muda fulani nikaona it's okay na mimi nika move on kufanya kazi zangu mimi kama mimi mwenyewe as yani mimi kama mimi, sio official. Kama unavyoona pia Lukamba siku hizi anafanya kazi mwenyewe, ni vitu kama hivyo hivyo ambavyo tunavizungumzia. So ndio ilikuwa hivyo.
Jokate kaposti picha juzi mheshimiwa. Ile picha ulimpiga wewe?
Ndugu yangu nimempiga mimi. Yeah.
Hebu niambie ukaribu wako na Jokate sasa hivi ukoje?
Karibu wangu mimi na mheshimiwa ni mkubwa. Ni mkubwa sana. Namshukuru Mungu kwa hilo kwanza, kwa sababu kuwa na ukaribu na mtu kama DC ni bless. Kwa vijana kama sisi wadogo ambao ndio hivyo watu tunajitafuta tafuta, kuwa na urafiki na kiongozi au kuwa unafanya kazi na kiongozi kama kiongozi wa Temeke ni swala kubwa sana. So kwa upande huo mimi niseme kwanza namshukuru sana Mungu na namshukuru pia na mheshimiwa kwa kuniamini mpaka kufanya naye kazi. Yeah.
Wewe ulianzia wapi? Yaani wewe kujuana na mheshimiwa Jokate ulianzia wapi?
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2021 nahisi 21 mwisho wa mwaka ilikuwa na safari ya kwenda Arusha. Nakumbuka ilikuwa kipindi cha graduation ya akanipigia simu. Alinipigia simu akaniambia nahitaji kufanya kazi na wewe, mimi ni mtu fulani. Kesho una nafasi 21 hiyo mwishoni Novemba, yeah, Novemba December kitu kama hiko. So ndo mahusiano yangu mimi na mheshimiwa yalianziaga hapo.
Kwa hiyo ina maana kwamba kazi zako ambazo ulikuwa unapiga watu picha watu wengine ndio yeye zikampendezesha mpaka kutamani kufanya kazi na wewe.
Yeah, ni kazi nahisi ni kazi aliziona, so ndo akanicheki na anataka tufanye kazi. Ndo tulianzia hapo.
Mara nyingi huwaga ukiwa na mheshimiwa, picha ambazo huwaga yeye anatamani kupiga ni za personal, sio za kuhusiana na masuala ya kazi, au za kazi pia huwaga unahusika kwenye kupiga?
Nahisi nimefanya naye kazi nyingi sana. Nimefanya naye kazi nyingi sana yani. Sio personal tu. Nishafanya kazi naye za sijui za mambo ya watu watoto, sijui serikalini, sijui wapi. Picha zake nyingi sana nimefanya. Yaani nahisi kuanzia siku ambayo tulikutana mara ya kwanza nilimpiga picha zake personal, tokea hapo nikawa nafanya kazi nyingine sijui za serikali, sijui za wapi wapi hivyo. Ni picha nyingi ambazo nampiga, sio tu personal. Yeah.
Kwa maana kwamba picha zote ambazo anapiga mheshimiwa tunajua kabisa zinatoka kwa 20R.
Yeah, official. Yeah.
Sasa mimi nataka nikuulize swali kidogo. Nilikuwa ni mambo mengi sana yameendelea katika mitandao ya kijamii mpaka kuona mpaka kuhakikisha mheshimiwa mwenyewe akathibitisha kwa kuposti picha kama ile akiwa mjamzito, si ndio? Hebu niambie wewe ulifahamu lini kama mheshimiwa ni mjamzito?
Kiukweli kabisa yani hata mimi mwenyewe nilikuwa kama ni surprise kwangu. Kwa sababu pia nilikuwa ni sawa, nilikuwa natembea naye mara nyingi, tunafanya kazi namuona, lakini ilikuwa sina ukaribu sana, yani ukaribu sana wa kujua kwamba mheshimiwa ana kitu fulani 1 2 3. Lakini tu mwisho wa siku ndio pap, na mimi nikawa naona vitu kama ambavyo mnaona tu, sijui ana mimba, sijui anafanya nini hivyo. Nilikuwa naona, so mwisho wa siku mpaka nikaja kufanya naye kazi nakuja kugundua okay, kumbe ilikuwa ni kweli. So nilikuwa sijui chochote kuhusu mambo ya mimba. Yeah.
Lakini hata akipiga picha umuone hivi akiwa akasimama kweli? 20R, eh?
Hamna ndugu yangu, nguo alizokuwa anavaa kama unavyoona ni nguo fulani ndefu ndefu. So kwanza kumfuatilia tena mtu na hiyo ni kitu kingine. So sikufanya hivyo.
Reaction gani uli react nayo baada ya kuona kwamba mheshimiwa kumbe hivi? Hebu niambie reaction ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Mimi kwanza baada ya kujua mheshimiwa ana ujauzito, kwanza nilijisikia furaha sana. Nilijisikia furaha. Sielewi ni kwa nini nilikuwa na furaha, lakini nilijisikia furaha sana mheshimiwa kuwa na kitu kama hiko. Yeah.
Ulijisikia furaha. Sawa. Nikuulize swali la kizushi. Unamfahamu baba wa ule ujauzito?
Ndugu yangu mimi namjulia wapi ndugu yangu?
Si mtu wa karibu.
Ni mtu wa karibu, lakini sasa hayo maswali yao ni ya kumtafuta mheshimiwa mkamuulize. Mimi siwezi kufahamu kiukweli kabisa, sina anachokijua kuhusu huo ujauzito. Yeah.
Sawa. Tuzungumzie mambo mengine kuhusiana na masuala zima ya kazi. Mtu kukupata wewe, ukiachana na watu kuwapiga picha wote, kuwa official photographer, inahitajika wewe anakupa milioni 100 ngapi kwa mwezi?
Ndugu yangu kiukweli, kuwa official photographer wa mtu mmoja yani ni ngumu sana, kwa sababu Kwenye kazi zangu tu ambazo nazifanya, yani naweza nikafanya kazi labda ndani ya wiki nikapata hela nyingi sana. So nawaga nawaza mtu anilipe milioni au anilipe milioni 2 au milioni 3 kwa mwezi ni kitu kigumu sana, kwa sababu kuna vitu pia na virani, familia, madogo, ukiacha tu madogo pia kuna watu ambao wanakuja na kutoka, wananitegemea sana. Nikisema nitegemee tena mambo ya kulipa kwa mwezi sijui, ni kitu kigumu sana. Yaani sidhani kama nitaweza kufanya kazi ya official wa mtu, sio kitu kirahisi. Yeah.
Sawa. Huwezi kufanya kazi kama official wa mtu. Mimi nataka kufahamu sasa kutoka kwako, unawaambia nini maphotographer wote na wapiga picha wote kwa ujumla, kuanzia kina waliokuwa wakubwa kina Lukamba, Kifesi na vitu vingine, unawaambia nini kwa upande wako?
Watu kama kina Lukamba, kina Kifesi, ni watu wakubwa. Ni watu ambao pia nimekuwa nikiwa nawaona wanafanya kazi. So sidhani kama nitakuwa na kikubwa cha kuambia zaidi ya kusema kwamba waendelee tu kufanya kazi. Kuna watu pia wanawaangalia kama mablaza. So kikubwa ni iko, waendelee tu kufanya kazi nzuri ili waendelee kuinspire vijana ambao wanakuja.
Na watu ambao hawajakuwa wakubwa unawaambia nini pia?
Ni kupambana tu. Ni kupambana tu. Nahisi ukubwa unakuja ukishakuwa kwenye upambanaji. So hauwezi tu kuwa mkubwa ghafla. Ni kitu ambacho hakiwezekani, unajua. Ukisema tu leo nitaanza kupiga picha kesho nitakuwa mtu mkubwa, ni kitu ambacho hakipo. Ni kitu ambacho hakipo. So ni kupambana tu na vitu kama hivyo.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
20R Touches Studio. Congratulations.
Haina shida ndugu yangu. Asante sana.
Hatua kwa hatua, chocho za mitaa. About Bongo TV.